Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Leo Rais William Samoei Ruto ameweza kwenda kule Mount Kenya, na sisi tunamkaribisha kule Mount Kenya. Sisi timu ya Riggy G, timu ya George Natembeya, timu hii ingine, sisi hatuna shida na rais. Anaweza tembea akafungua barabara kilomita 2, akafungua tapu ya maji, akaenda akafungua choo, akafungua bafu ya kuoga. Sisi hatuna shida na rais, lakini sisi tunaambia rais, maliza PR yako, upige kelele, alafu urudi wapi? Urudi State House. Na mimi nashangaa kwa nini Rais William Ruto hakumbeba deputy president ambaye ni Raila Amolo Odinga aende na yeye. Yule mzee failure, yule wa kuanguka home and away. Mimi nauliza hao watu, anasema ati ametengeneza sijui broad based government, ati oh hataki ukabila. The first tribalist person is William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kusema namna hii. Kithure Kindiki sio deputy president. Kithure Kindiki ni Kithure Kindiki pia yeye ni broker tu kama Raila. Kithure Kindiki saa hii hakuna kitu anaweza pitisha bila Raila Odinga kujua. Hawezi. Hata Raila Odinga akikohoa, Kithure Kindiki anaweza kimbia hata anguke chini. Ati wanasema ati ako kule Mount Kenya anatupigia kelele. Ati anasema huko eti ameleta maendeleo. Hakuna maendeleo yoyote William Samoei Ruto Kibuchirichiri ameleta katika Mount Kenya. Na watoto wetu wa Mount Kenya, mimi ninawaambia, sisi kama vijana wenyu kutoka Western, sisi tunawapenda na sisi tunataka kushikana na nyinyi, maana sisi watu wa Western tumekuwa masikini kwa mikono ya tapeli, kwa mikono ya broker ambaye ameweza kuhakikisha kuwa Western haina maendeleo. Yule mzee anaitwa Raila Odinga. Huyu mzee amengoja 2026, 2027 ati akuje tena, na huyu mzee atakuwa 90 years, hata atakuwa anaona. Sasa atakuwa anaambia nini watu? Mimi niliambia Raila Odinga na watu wa maji wote washikane pamoja, ashikanishe wale watu wa maji wote, isipokuwa jamii yetu ya Kisii. Msijaribu kutembea na watu wa maji. Watu wa Kisii, mimi nawaambia msitembee na watu wa maji. Watu tunataka tuwawache wakiwa tu peke yao hivyo, tuone mahali Ruto ataenda. Raila Odinga amekuwa akitumia kura ya makabila ingine vibaya. Ametembeza Kalonzo for 17 years, nywele ikaisha kwa kichwa. Kalonzo saa hii nywele haimeangi kwa kichwa sababu ya Raila Odinga. Akakuja akatembeza Musalia Mudavadi, karibu kitabu ya Musalia Mudavadi ilikuwa inaisha. Akakuja akaanza kutembeza Wetangula. Wetangula akakuwa mwerevu, akajua Wetangula, mimi nikikaa na huyu broker, ai, naona siasa yangu ikiisha. Akafukuza Wetangula, akafanya nini? Wetangula akabaki hana kitu. Mkumbuke watoto wetu kutoka Western. Huyu Raila mmoja huyu alipigana na Wamalwa kule Thika Stadium kwa sababu ya chama cha Ford Kenya. Akapiga mtoto wetu. Watoto wetu mimi ninawaambia Wakisii, Wakamba, Waluhya, Wakikuyu, tafadhali ninawaambia tokeni huko kwa Raila Odinga. Toka huko. Toka huko. Huko mimi nawaambia hakuna amani. Saa hii wanajipiga kifua ati wako ndani ya serikali. Mtu wa maji akisimama anasema Muluhya na mtu wa maji ni jamii moja. Hakuna siku.
Sisi Waluhya tulitoka DRC, watu wa maji wakatoka Sudan. Ni aje sisi tena tuendelee kusupport watu ambayo hawajui uongozi? Sisi hatutaki kuingia kwa mlango ya nyuma, tunataka kuingilia mlango ya mbele. Na tumesema 2027 watoto wetu, mimi kama kiongozi wa vijana katika Western Region nimesema lazima tutatembea na mandugu zetu wakubwa kutoka Mount Kenya. Tunataka Nilotes ako huko, Nilotes anapiga kelele huko Mount Kenya. Apige tu kelele yake, sisi hatuna shida na yeye. Akimaliza hiyo kelele ako nayo huko, anasema ati hataki ukabila, na parastato zote Wakalenjin ndio wamejaa. Saa hii mtoto wetu huyu wa health, huyu mama mwenye wamemtoa ndio Duale aingie, alikuwa anakontroliwa na nani? PA wake, PA. Sa alikuwa Mkalenjin, yeye ndio kusema, sio mtoto wetu. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, umefika mahali ya kwenda nyumbani na tutakupeleka upende usipende. Hata ufanye nini, uende Mount Kenya upige PR. Nimeona tunainua mawe, ati sasa anatengeneza choo, ati sasa hiyo ni maendeleo. Hakuna maendeleo hapo. Wewe endelea kufanya zile vitu unafanya, lakini mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, sisi tunasimama na Riggy G ambaye ni mtoto wetu. Riggy G ni Bantu, anaongoza Mount Kenya. Kule Western kuko na mtoto wetu George Natembeya ni Bantu. Alafu kule Kisii kuko na Matiang'i ni Bantu. Kule Ukambani kuko na Kalonzo Musyoka ni Bantu. Mimi nauliza hawa Manilotes watapitia wapi? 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 Bwana wasituletee. Sisi tumeamua liwe liwalo, lazima tutume William Ruto nyumbani. Na mimi kama kijana, sababu mtoto wetu atakuwa anatembea kule Mount Kenya kidogo, George Natembeya atakuwa anatembea kule Mount Kenya, mimi nitakuwa hapo niwasalimie. Unajua mimi napenda Wakikuyu sana. Wakikuyu ni watu waungwana. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu hii Kenya. Wakikuyu ni watu wazuri. Ukitembea na Mkikuyu unakuwa milionea. Ukitembea na Mkikuyu unaweza nunua Probox, ukanunua pikipiki, ukanunua matatu. Tembea na mtu wa maji hawa. Mtu wa maji atakuonyesha vile mawe na rushangwa, vile unajua kupigana lakini hauna kitu. Umetembelea okala, okala imeisha. Hawananga kitu yoyote kwa akili, mawe ndio wanajua. Na mimi sidanganyi. Mimi nimetembea nao. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja anatoka kwa maji. Bwana, zile vitu alikuwa ananionyesha, ananiambia sasa baba amesema twende maandamano, ati hiyo sasa ndio maendeleo. Lakini ukiangalia mtu Mkikuyu, hata kwa ploti ukikaa na yeye mzuri na mkuwe na marafiki, Mkikuyu atakuonyesha jinsi ya kutengeneza pesa. Mkikuyu. Na ndio maana mimi nimeambia watoto wetu wa Luhya, watoto wetu wa Luhya, tafadhali tukae mzuri na hawa Wakikuyu, tutatoa umaskini Western. Lakini kama tutaendelea kutembea na watu wa maji, watu wanajiita maji. Mimi nataka kuambia Waluhya vile Sabina Chege aliongea, akasema alienda Bungoma akapata shopping center ni ya matope, courtesy of watu wa maji. Na mtu ameleta hiyo umasikini, nyinyi mnamjua. Mnamjua ni ule mzee wa kitendawili. Yule anasemanga kumekucha. Hati sasa nimeona mamba, natengeneza ngazi. Akishatengeneza ngazi anavuka peke yake, anatuacha sisi Bado tunang'ang'ana, tunatafuta ngazi mahali ngazi iko. Kumbe yeye ameshavuka, amechukua hiyo ngazi, amepangua, ako ng'ambo ile ingine. Saa hii anakula minofu, Waluya wanameza mate tu. Mate tu. Tunameza mate. Raila anakula nini? Anakula minofu. Watu wetu kutoka Western tuchanuke. Wakikuyu ni watu waangwana. Hii narrative yenye watu wa maji wamekuwa wakiweka kwa vichwa zetu ati Wakikuyu ni wabaya. Mimi nawaambia ukweli, Wakikuyu ni wazuri. Mimi pikipiki yangu ya kwanza kununua niliandikwa na Mkikuyu, nikakuwa storekeeper. Alikuwa ananilipa 17,000. Kutoka kukua storekeeper, akaona nafanya kazi mzuri, akaniongeza kamshahara ikakuja 25,000. Huyo ni Mkikuyu. Watoto wetu Waluya, niambie mtu wa maji ashaiandika nani? Akikuandika atakupea 6,000 kama ya Raila Odinga. Raila sasa aliwaambia tena wape 6,000. Sasa hii 6,000 anapea mtoto wake anaitwa Winnie, anakuja 6,000 anapatia mama yetu ambaye tunampenda Aida, anakuja anapea ule mtoto wake mwingine vijana wake 6,000, alafu hizo zimebaki ni zake. Nyinyi wafuasi wake saa hii 6,000 mnapewa. Angekuwa saa hii ni mtoto wetu kutoka Mount Kenya ako hapo, ama kutoka Western ako hapo. Saa hii mimi ninawaambia infrastructure ingekuwa kitu ya kwanza kile Uhuru Kenyatta alifanya, Mwai Kibaki akifanya. Na Mwai Kibaki angeperform mzuri sana kama Raila Odinga hangemsumbua. Kwa tamu ya kwanza Mwai Kibaki alikuwa amepanga hii nchi mzuri. Because of that Raila Odinga, Mwai Kibaki hakuperform mzuri sababu ya Raila Odinga. Na mimi nawaambia ukweli, Uhuru Kenyatta angeperform mzuri sana tamu ya kwanza kama Raila Odinga angeleta maandamano. Saa hii tungekuwa hata tuko London. Uhuru Kenyatta mtoto wetu angekuwa anafanya kazi mzuri. Sasa saa hii manailots wawili wameshikana. Kitu ambayo wanaweza fanya ya kwanza ni kuharibu healthcare kwanza. Kwanza wananchi kwanza wakienda hospitali waumie kidogo. Kitu ikuwe ingine wameharibu education. Wanatuletea CBC. CBC, mtoto wa Raila Odinga asomangi CBC, mtoto wa William Ruto asomangi CBC, wanatuletea CBC. Na mimi ninaambia watoto wetu, kama tunataka kukombolewa kutoka kwa minyororo ya hawa matapeli, watoto wetu kutoka Western, njia ni moja, ni kuungana na watu wa Mount Kenya. Na Yesu Kristo ni mmoja Western, ambaye sasa tutakuwa tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ni choche na atembea peke yake vile Angel Gabriel alimpea ndoto. Maneno ya kufuata mtu anaanguka mara 12 home and away, alafu bado unasema tu ati anatosha. Anatosha wapi na Mungu amemkataa? Sisi tumesema tutembee na Wakikuyu, na ukiangalia mahali Wakikuyu wako maendeleo iko. Angalia mahali watu wa maji wako. Watoto wetu na wachanua, Waluya na wachanua. Mimi nakuanga na hawa watu wa maji na wajua sana. Hawa watu wa maji na wajua mahali wako, wanajua tu ngumi, hakuna kitu ingine. Ukimuuliza uko na kazi, anasema sina kazi, kazi labda serikali hii ni mbaya. Na baba yao ako ndani, hawapei kazi. Baba yao ako ndani ya serikali. Na mimi nasema hapa ukweli, afadhali wanichukie. Wale watu jobless hii Kenya completely. Hawana kazi, ni watu wa maji. Na ndio naonanga Raila akisema vijana fire, Jacaranda tuko, wanakuja kama maji sababu ni jobless. Baba akisema tu sasa tukutane Kamukunji, nobody can stop reggae, wanakuja kama maji, kama wamebeba mawe, sababu wana kazi. Mimi nawachanua Watoto wetu, if you walk with a failure, you will be a failure. If you walk with a wise person, you are going to be wiser. Let us walk with Kikuyus. They are wiser. They will give us good things that we have never seen in those people from waters. They have never given us. Najua hii kitu itauma wengi, itauma watu wa maji, itawauma. Lakini mimi nawaambia ukweli, na siogopi mtu. Na mimi ukinikujia hata wewe kuwa tayari, sababu hata mimi si mchache. Ukisinione mfupi mfupi ama ukaniona na bodaboda ukaona mimi ni mchache chache, hapana. Ukikuja kuja kama umejipanga. Sababu mimi nakomboa jamii yangu ya Western, nakomboa kutoka kwa minyororo ya tapeli buroka ambaye hawezi leta kitu chochote Western. Mimi nikisema hii sijatusi mtu, sijataja mtu jina, nimesema watoto wetu kutoka Western, mandugu zetu wakubwa ni Wakikuyu, waliona mbele, wako na matatu. Unajua, if you work with a successful person, you become a successor. Ukiangalia Wakikuyu, watoto wetu Waluhya wako na matatu kwa barabara, wako na makampuni, si ndio? Watoto wetu sahi tukitoka tu kwa maji hivi pap, sababu hapa tumesomeshwa tu vile tunaweza rusha mawe, vile tunaweza fanya maandamano na mtu aingie mlango ya nyuma. Mpaka wanatufunza sisi vile tunaweza ingia nyuma ya mlango, ati tuachane na mlango ya mbele tuingie mlango ya nyuma. Bwana, hiyo ishindwe. Na mimi naambia George Natembeya, usijifunze hiyo njia. Njia mzuri ni kuingia mlango ya mbele. Hata Yesu Kristo alikuja sio mlango ya nyuma, alikuja na mbele, tukamjua. Sasa mimi naambia Waluhya, watoto wetu kutoka Western, hii Mount Kenya iko kitu mzuri. Na ukiangalia William Ruto aliona Mount Kenya iko na kitu mzuri, sasa amekuwa rais. Ungana na watu wa maji. Haki ya Mungu, mimi nakwambia utakuwa opposition forever. Hautawahi ona uongozi. Na utakuwa unasema hii kapeti ndogo hii, kama Raila vile kwanga analia akiwa na Mwai Kibaki. Hii kapeti ndogo hii namna hii. Hata choo hakuna. Alikuwa analilia kule Mombasa wakati wa Mwai Kibaki. Sisi watoto wetu hatutaki kulia style hiyo. Sisi tuungane na mandugu zetu wakubwa, tuenjoy maisha. Maisha ikue London. Airport ikue kule Kakamega International Airport. Ukikuja Bungoma kukue na airport. Ukikuja Bungoma town, Kakamega town ikuwe na meremeta, ma malls zianze kujengwa huko. Kuna mtu wa maji ako na mall? Hakuna. Tunafuatanga failures. Failures. Sisi hatutaki kukua failure watoto wetu. Waluhya oye! Waluhya oye! Nafikiri mumenisikia. Na najua hii taarifa itawafikia. Ukijua wewe ni mama, wewe ni mtoto, wewe ni kijana, tafadhali ambia jirani yako ukiwa Mluhya, mwambie sisi tunakaa mzuri na mandugu zetu wakubwa wa Kikuyu. Tunajua tuko na kitu mzuri huko. Wale ni mandugu zetu. Na tuanze kuoa Wakikuyu. Na unajua ukioa Mkikuyu atakufunza vile kabiashara hivi kidogo kidogo kidogo, utakuwa umeinuka, umekuwa milionea. We jaribu kuoa mtu wa maji. Atakuonyesha vile kuenda Ohangla. Atuende ucheze Ohangla. Ohangla ni utainuka saa ngapi? Ama utakuwa ndio utakuwa masikini oye hai. Kila sana kuambia baba amesema tusiende kazi, tugome kazi. Nyinyi mnacheza na watu wa maji nyinyi. Ati mgome msiende kazi, utakuwa milionea saa ngapi? Saa ile Wakikuyu wamefungua mabiashara yao. Baba anasema ati boycott Safaricom, na mjinga ana boycott. Na baba anatumia Safaricom. Wewe una boycott, Raila Odinga anatumia Safaricom. Sisi tumesema kama Waluhya hatuwezi tena kuboycott kitu ya Mkikuyu.
Biashara zote za Wakikuyu tumesema Waluhya tunaenda kupromote. Na kama hamtatupenda msitupende, kwani mko na nini ndio mtupe? Hamuna chochote. Wenye wanaoni ndege ni Wakikuyu. Hata saa hii nikitaka kupanda ndege kidogo, napigia tu Maina. Maina, habari yako mzuri? Ya saa 10 iko. Iko. Sasa mtu wa maji, hata nikimwambia mtu wa maji ndege iko, ananiambia labda mawe, labda mawe, labda mawe. Hiyo ndio ndege ya majamaa. Sisi hatutaki watu wetu wa Western Region, Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, tunatembea na mandugu zetu wakubwa wa Kikuyu. Wale ni watu wazuri, wangwana, watakufunza njia vile utapata pesa. Akikupea mkate leo, kesho atakuonyesha njia ya kupata hiyo mkate. Lakini mtu wa maji, watoto wetu, atakwambia tuchukue mawe tupige. Sisi hatutaki hiyo njia, watoto wetu. Na ninawaibia siri, nimetembea na hao watu, nimekuwa kwa hiyo mrengo ya maandamano. Watoto wetu, ile kitu niliona karibu bibi yangu aende. Nilikosa kulipa rent ya miezi 2. Watoto wetu, bibi yangu vile ni mrembo, mtoto mzuri, amenizalia tusichana twingine tusmart na kijana mwingine handsome. Karibu aniwache. Ati nimeenda kurusha mawe watoto wetu. Ati ninasema baba ingie Canaan, Canaan, Canaan. Kumbe anaingia Mombasa, anaenda mkutano Mombasa, anaingia mlango ya nyuma, anaingia kwa Ruto. The most cheapest person in this country. The most cheapest person. Nasemanga Raila Odinga angekuwa mwanamke angepata mimba ya kila mtu. Mimba ya Kibaki, mimba ya Uhuru Kenyatta, mimba ya William Samoei Ruto. Na ukiangalia wenye wangepea Raila mimba wote ni watoto wadogo kwake. Mwai Uhuru Kenyatta, aya William Samoei Ruto. Imagine wote wanadanganya Raila Odinga anaingia box. Na Raila kuja akatuambia ati Kalonzo Musyoka ni watermelon. Aki Kalonzo ako na msimamo kuliko Raila Odinga. Martha Karua ana msimamo kuliko Raila Odinga. Mtu the cheapest person anaweza uza wafuasi wake very cheap ni Raila. Na mimi naambia Waluhya, watoto wetu, tafadhali toka huko. Toka huko. Ukiona Raila kimbia mbio. Kimbia. Kimbia kabisa. Sema tu uwe. Umasikini imenikujia, uwe, kimbia. Usijaribu kukaa karibu na huyo mzee. Ule mzee amefanya Busia. It is the most poorest county in Western. Busia. Mpaka mimi naambianga watoto wetu wa Busia, tafadhali tokeni huko. Huko hakuna maendeleo. Tuangalie mlima. Hata Yesu Kristo alipanda mlima. Shetani alijaribu Mungu na mlima. Na Mungu akamwambia hakuendangi hivyo kwa mlima. Uliona Mungu akienda kwa maji ya wa maji, maji hakuna. Na ukitaka kujua maji kuna kuanga na mashetani mingi. Maji ndio kuna kuanga na majini. Ukitaka uchawi maji, ukitaka nini kwa maji. Huku kwa maji kuna shida. Watoto wetu Waluhya tumekatalia huko kwa maji, ndio maana saa hii umaskini iko Western. Tujaribu kwa mlima. Hii mlima iko na kitu mzuri. Watoto wetu na waibia siri. Unajua hawa watu wa maji hawatakangi tuungane na hawa watu wa mlima sababu kuna kitu mzuri. Na Na ndio naona huyu kiongozi wa maji anapenda sana kutafuta Uhuru Kenyatta. Anatafutanga Uhuru Kenyatta sana, ni rafiki yake. Uhuru Kenyatta alipeleka nini? Meli mbili kwa maji. Hiyo meli ilitoka kwa mlima, watoto wetu. Mwai Kibaki akapeleka airport. Mwai Kibaki alipeleka airport wapi? Kwa maji. Ilitoka wapi? Kwa mlima. Isitoshe, flyover zote ziko Nyanza zilitoka wapi? Kwa mlima. We watoto wetu chanuka. Mimi shetani alikuwa amenifunga macho, sikuwa naona. Vile nilifunguka macho hivi, Mungu akaniambia ona mbele. Panda kwa mlima uone Mungu. Sasa Bwana, nimepanda mlima naona Yesu Kristo na macho. Naona Mungu, naona vile mbinguni kunakaa. Sababu ya mlima. Watu wetu saa hii, tafadhali naomba Waluhya, watoto wetu kutoka Western, tuungane na ndugu zetu wa Kikuyu, Wakamba, Wakisii, Waluhya, tutengeneze serikali. Lakini serikali ya maji hakuna. Hakuna hiyo. Utaendelea kufanya maandamano. Utakuwa unaambiwa tunatengeneza ngazi, nimeona mamba iko chini ya maji. Lakini ataangusha hiyo ngazi, nyinyi mshindwe kupanda, yeye ataangulie huko mbele. Si unaona alitangulia Kalonzo? Wakati Uhuru Kenyatta alitengeneza ngazi, akaacha Musalia, akaacha Wetangula, akaenda peke yake. Watoto wetu, huyo mzee hapana. Maji. Na mimi naambia maji bye bye. Waluhya wetu tunaungana na Wakikuyu. Asanteni sana.